Leo. Suzi, kuna nini? Suzi, Suzi, oh, Suzi, umeondoka tena mama.
Excuse me, ma'am. Samahani, kuna mtu alikuwa anapita maeneo haya, sijui utakuwa umenionea.
Baba, samahani mwanangu, mimi ni kipofu, sioni hata kinachokuja mbele yangu, nahisi tu na kusikia.
Oh, Mungu wangu. Sawa. Samahani kwa usumbufu mama. Samahani mama. Unaishi na nani hapa?
Baba, hapa naishi peke yangu, hakuna mtu mwingine tena yoyote zaidi yangu.
What? Unawezaje kujiangalia mwenyewe na ukiwa katika hali kama hiyo? Anyway, kwa umri wako naamini utakuwa una mtoto, aidha ndugu. Mwanao yuko wapi? Na kwa nini amekuacha katika mazingira kama haya hali ya kuwa wewe ni kipofu?
Mwanangu hajanitelekeza, huwa ananijulia hali kila mara na ananipenda na kila wakati ananipigia simu, na mimi nampenda sana mwanangu, na namwombea Mungu amjalie maisha mazuri, aje kunitoa kwenye hii hali mama yake.
Oh, mama please, usilie. Tafadhali usilie. Unajua ukiwa katika hali kama hiyo mimi wanaumia, tena naumia sana kwa sababu sipendi kuona wamama au wanawake wakilia. Please nyamaza. Hiki hapa mama. Ni kiasi kidogo na mimi kitakusukuma siku mbili tatu. Naomba nikuache.
Asante sana baba, asante sana babangu. Mungu akujalie, akuongezee hapo ulipotoa baba.
Amina. Amina mama. Aya, ubaki salama.
Haya baba.
Usoni pazia umeficha mengi, vilio vilivyo ndani huwezi viona kwa macho, na kwenye macho tabasamu limeficha hadithi ya maumivu yaliyo ndani hayajasemwa kwa sauti. Behind the smile, tabasamu lenye maficho. Behind the smile, maumivu ndiyo malipo. Tabasamu, tabasamu langu lina siri nzito. Tabasamu, tabasamu, maumivu ya ndani kwa ndani. Tabasamu, tabasamu limebeba kilio changu. Tabasamu, tabasamu, behind the smile.
Sema leo mume wangu umechelewa sana kuamka.
Mm. Eh? Sio ile umechelewesha. Wao unaamka mapema tu. Bado ukaniacha nimelala mimi.
Sorry. Leo umetoka sana.
Ah, it's okay. Eleza kila kitu kwa hiyo hata nikichelewa kazini it's okay. Eh, hiyo nikirudi nikuletee.
Chochote tu mume wangu. Lakini ukiwepo ule mapema nyumbani, hiyo ndio itakuwa zawadi yangu.
Ah, asante.
Hakikisheni mmekamata, mnazo dakika 20.
Shikamoo baba.
Umetoka wapi na gari asubuhi? Hujui kama sasa hivi ni muda wa kazi? Na itabidi twende tukafanye kazi. Alafu wewe unatoka tu yani au wazi yani kama leo sio siku ya kazi.
Relax bro, relax, come on, relax. Yaani kabla ya wewe kunigombeza mimi, ungeweza kunipongeza kwanza, kwa sababu nimetoka kusaidia majukumu ambayo hata wewe mwenyewe kama baba umeshindwa kuyatekeleza.
Ha? Majukumu gani?
Ah, si Grace kimada wako. Hivi unajua Grace ana mtoto wetu tumboni, na muda wote atakiwa tuwe naye karibu, kwa sababu anaweza akatoa mimba ile.
Wewe umejuaje kama yule ni mjamzito?
Ah, kaka, acha bwana. Sasa atasaje kuniambia mimi shemeji yake wa ukwe? Shemeji yake wa ukwe. Ameniambia, alafu mimi nafikiria tumwambie shemeji Winnie mapema ili ajue kwamba wewe una mtoto mtarajiwa na Grace. Hebu vuta picha alivyo mpole atakapolipokea.
Rio, usithubutu kunyanyua mdomo wako kwenda kumwambia.
Haya basi niache brother.
Rio, nitakuumiza.
Ah, sasa uniumize mara ngapi brother?
Au kwa sababu unacheka cheka? Nishaumia. Hebu niache bana. Si uniache bro. Come on. Unajua tatizo lenu nyinyi binadamu hamna shukurani. Mimi kosa langu liko wapi hapa? Kwenda kuiangalia damu yetu? Ha? Au mimi kutaka kumwambia shemeji yangu kwamba wewe una mtoto na Grace? Ndio kosa langu. Tuache utani basi, fanya kitu kimoja. Tumwambie tu shemeji ajue, kwa sababu wewe unapoendelea kumficha jambo kama hili na namna shemeji yangu anavyokupenda wewe, akigundua mwenyewe ataumia sana, maskini. Ataumia. Tumwambie tu. Tumwambie sasa, jiandae. Muda wowote shemeji yangu Winnie atajua kwamba wewe una mtoto na Grace. Madoga mtu kazi ile. Mr. Perfect.
Grace, kwa nini umemwambia Rio kuhusu huo ujauzito?
Adrian, umechanganyikiwa? Nilikupigia simu zangu jana uje huku lakini hukutokea. Unakuja hapa na hasira zako, unakuja kunilaumu kwa sababu nimemwambia Leo.
Unanikosea sana Grace. Wakati tulikubaliana kabisa na unajua hili swala la ujauzito halitakiwi kujua mtu mwingine yoyote.
Kwa sababu nimechoka Adrian. Nimechoka kusubiri. Nimechoka kuishi kama mfungwa. Mimi ni mwanamke wako na natarajia kupata mtoto wako. Lakini bado sina uhuru na wewe. Nasubiri wewe mpaka umalizane na mke wako kwanza ndio urudi kwangu. Nataka kuwa huru Adrian. Nataka tuwe huru.
Grace, hem tumia akili hata kwa uchache basi. Eh? Kwa hiyo nafikiri Winnie akishajua kuhusu huo ujauzito atachekelea. Atafurahi. Hapana. Winnie tayari ameshajua kinachoendelea kati yangu mimi na wewe. Sasa imagine akishajua kuhusu huo ujauzito kwamba ni wa kwangu. Mambo yote yataharibika Grace.
Kwa hiyo nataka mimi nifanye nini?
Mimi nataka tutulie. Sawa? Tufanye kila kitu kwa uangalifu. Usije ukakurupukia mambo ambayo mwisho wa siku yataharibu kila kitu huko mbele.
Unajua nilijisikiaje nilipogundua umeoa? Niliumia Adrian. Na sasa unataka kuniambia kati yangu mimi na mkeo utamchagua yeye?
Sio hivyo mama.
Basi nini Adrian?
Unajua Winnie sio mwanamke wa kumwacha kirahisi hivyo. Familia yangu na familia yake imeungana kwa muda mrefu sana, miaka mingi.
Mimi sitaki kujua kuhusu familia zenu Adrian. Ninachotaka kujua ni kuhusu mimi. Naomba unijibu swali moja tu Adrian. Utaachana na mkeo au utaachana na mimi?
Hiki nini tena? Mbona sijielewi? Kama unipendi niambie, mimi niende zangu.
Nitampa talaka Winnie.
Kweli?
Ndio.
Basi hakikisha unafanya mchakato wa talaka haraka sana, la sivyo nitamwambia kila kitu kuhusu ujauzito.
Chris, nini sasa? Eh? Hebu acha basi. Tayari nishakubali kuwa nitamwacha. Sasa haya mengine yanatokea wapi?
Nakupenda sana Adrian.
Yangu kesi zimenoga vipi?
Karibu dada.
Ana, nahitaji kuzungumza na wewe.
Unaweza kuzungumzia tu hapa hapa. Sidhani kama kuna kitu cha ajabu ambacho kinaweza kumtisha mtu. Tena ni rafiki yangu, ni kama ndugu yetu.
Lakini ni kuhusu baba, na siwezi kuzungumzia hapa mbele ya rafiki yako akasikia. Mimi ningeomba tutoke pembeni au tuingie ndani.
Dada, kama huwezi kuzungumza basi. Umenikuta na kula ujue. Au nafikiri rafiki yangu atachukua maneno na kuyapeleka nje?
Sawa. Toka baba ameenda nje kufanyiwa matibabu, sijawahi kuzungumza naye. Na kila nikimwomba Dr. Garos aweze kumpigia baba ili niweze kujua hali yake, ni mtu ambaye ananizungusha sana. Kiukweli sijui baba huko nje anaishije, anaendeleaje. Toka alipofika sina mawasiliano yoyote. Sijui tatizo ni nini, na ndio maana nazidi kupata wasiwasi.
Kama baba ana tatizo, si bosi wako mwenyewe angekutafuta? Kama baba akipona, si atarudi? Sijui kwa nini wewe kila kitu unahisi ni tatizo.
Hivi wewe una akili wewe? Hivi ninayemzungumzia hapa si unamfahamu?
Ndiyo, kwani kuna sehemu yote nimezungumza tofauti?
Jamani, naona kama mnagombana kwa sababu yangu. Basi acha mimi niondoke.
Kwa hiyo wewe huyu ndo anakufundisha tabia mbaya, si ndio?
We dada, koma wewe. Mimi simfundishi mdogo wako tabia mbaya.
Kaa kimya wewe.
Sikai kimya.
Kindululu mkubwa wewe.
Mimi kindululu?
Ndiyo.
Kwani unampiga rafiki yangu?
Na wewe unasemaje? Wewe ondoka.
Siondoke.
Ondoka nikwambia. Toka hapa nisikuone, ondoka. Na usirudi tena mbwa wewe. Alafu wewe nisikilize Ana. Ukiendelea na hii tabia yako, basi mimi mwenyewe nitakurudisha kwenye mstari.
Adrian.
Mm? Ah, I'm tired.
Yaani leo mume wangu nina furaha jamani.
Kuna nini? Tumbo linauma?
No. Nina mimba.
Winnie, wewe una mimba?
Ndiyo mume wangu.